Mimi nataka kushukuru Mungu na wale wote ambao mlikuwa kwenye uchaguzi. Takuwa mfupi sana kwa ajili nataka niondoke. Wakenya wamefanya uchaguzi wa amani hujaonekana duniani mzima. Na hiyo peace nataka to keep hivyo. Nataka kushukuru serikali pia, tulikuwa na wasiwasi kama wafanyikazi. Je, hii kitu ikikaa kwa muda mrefu, wafanyikazi wetu wengi ni wa vibarua, watapoteza kazi. Lakini yule Joseph Kinyua kwa niaba ya serikali akahakikishia waajiri na wafanyakazi ya kwamba kuna amani, watu warudi kazini. Nairobi sasa na kila pahali ni kawaida. Na ningeliwasihi wasomi, kama kule kwetu Western huwa na mchezo ya miereka ya watu kulimana miereka. Ikisha kuisha, saa ingine ulikuwa unalimana na ndugu yako ama kasini yako, mnarudi mnakaa chini mnakula pamoja, mnasahau hiyo maneno. Tolerance is the key. Kwa hivyo ningeliwasihi Wakenya vile tulivyomshauri, na pia Raila Amolo Odinga akakubali ushauri wetu na wengine waliomshauri kuliko mimi, ya kwamba ni lazima tufuate njia ya kotini. Wacha tungojee matokeo ya kotini. Naye William Samoei Ruto akasema matokeo ya kotini nitayakubali. Hawa wawili wakisha kuyakubali, sisi ni nani? Sisi pia tutaikubali. Na ningelisihi wale wanaenda kwa mitandao na mambo ingine ya kuandika ya kuincite watu ama kuleta maneno ingine, kuleta vitisho, wawache maneno kama hiyo, tuachie kotini, watu waendelee na kazi zao kama kawaida, na yatakayotoka kwa kotini sisi pia tutayafuata. Kabla ya hiyo, tukipa amani. Amani ni kitu ya maana. Wale wanaosema mambo ya vita wangeliuliza wale waliokuwako zamani katika enzi zile tulipokuwa tunatafuta uhuru. Mimi nilizaliwa Nairobi, nilikuwa mdogo sana. Nairobi kulikuwa na nyumba zile za space, zilikuwa zinaitwa space something, zile za watu kushare. Kule Bahati, kule Eastlands, kule mimi nilikulia, watu wanakaa nyumba mbili mbili, wawili wawili. Lakini kwa ajili my father alikuwa chova wa mtu anaitwa High Commissioner. High Commissioner ndiye alikuwa baadaye High Commission ya Queen, ilikuwa company ya Queen ya kuangalia mambo ya railway, posta, East African Meteorological Services, Directorate of Civil Aviation, vitu kama hivyo, East African Railways and Harbours, na hizo zingine zote pamoja, East African Disease Control na the Flying Aviation School ya Soroti ya kufundisha watu mapilot huko Uganda. Mkubwa yake alikuwa anaitwa High Commission. Baadaye ndio ilikuwa ikakuja East African Community, ile ilivunjika 1977. Baadaye ikarudi ikapotea, sasa tena imerudi East African Community ya kuangalia mambo ya East Africa. Yeye ndiye aliweza kupatiwa nyumba moja kubwa kwa ajili alikuwa anaendesha driver wa Queen kutoka kwa Crown Agency ya Ulaya ambayo ilikuwa inasimamia hizo. Watu wengine walipitia kwa shida, na sisi nyumba yetu tulipata nafasi. Watu wale mnasikia walikuwa wanapigania uhuru, wale wa Mau Mau na nani, na mama amebeba hapa chondo na anajua ni wapi anaweza kuweka hiyo, anakuja anatupikia chakula sisi watoto yake, anaingia na chondo, unafikiria ni chakula, kumbe iko pastola, anaweka chini ya kitanda. Kama my father would have been found at that particular time, hakukuwa na mambo ingine isipokuwa kunyongwa. So vita sio kitu ile mtu unaweza kusema unataka kuona, ama tutapigana kwa ajili ya siasa, ama tutamshurutisha huyu na yule. Vita vinataka vije kwa kaburi yako kama wewe umeondoka. Kwa hivyo mtu asikuambie hata ndugu yako ama nani akiwa president kesho, wewe utakuwa unakata miguu kwenda kula ugali State House asubuhi, jioni unarudi unalala. It is not like that. Ni mambo ya watu kulinda interest yao. Mnasikia hiyo? Na ndio vitu hiyo unaona inafanyika. Hata hii mizozano zote ni interest. Wewe angalia kale ka interest yako kadogo. Kama unaweza kulima kashamba yako, kama unaweza kuwa na kamtoto yako amesoma, bora kapate fisi kaendelee, kasipopata pia Mungu atakatoa kwa njia nyingine. Na kurudi nyumbani, ingia kwa kale ka nyumba yako kadogo. Hata kama mnafinyana, ako kanyumba siku moja katatoa kiongozi. That is your interest. Kwa hivyo nataka kuwashukuru wenzangu, tukae hivyo mpaka wakati itakapokwisha. Yule tutakayeambiwa sasa ni huyu, tutasema hewala, Aliyechukua kama kule kwetu zamani. Sasa niliona rika za Kubai, watu wengine wako hapa. Vile Kubai amepotea namna hii, kama ni Wabaluya wangelishakuwa wamesonga karibu na Mama Martha. Anasema mimi ndio nilikuwa na Kubai kwa skuli, tulipiga na yeye mpira wa tennis, mimi ndio hataki kumlinda hata mambo ingine ama wazee watoto. Kale ka kitu Kubai aliwacha kwa nyumba afanye nini? Yeye apate nafasi ya kula kwa ajili ni rika yake. So mimi nataka kuambia, na wewe ukipata mama amemkubali ameingia kwa nyumba, huyo ndio baba yako. Usiulize mama aka kamzee kanaingia kwa hii nyumba kametoka wapi. Wewe nyamaza, ujue aka kamzee sasa ndio ba. Kwa hivyo ile atakayechukua baada ya hii mambo yote, tuambie huyu ndio president, we will accept him for the sake of our peace. Si namna hivyo, na Kenya itaendelea. Na ukiwa outspoken kama mimi, I will continue defending and speaking openly on behalf of those who cannot speak for themselves. Mnasikia hiyo? Now that does not mean I hate anybody. That will not mean I will be executing my elective position mandate ya speak for workers without fear or consideration. Mnasikia hiyo? Because wakati Kubai walinichagua, that was on 24th August 2001. In my acceptance speech, I said, on behalf of a lowly placed Kenya, watu